Klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza MPC imeendesha kongamano ambalo limewakutanisha wanahabari pamoja na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za umma ili kujadili mambo mbalimbali yatakayochochea maendeleo mkoani Mwanza.
Sisi kama Mwanza Press Club ni watu ambao tunachakata maendeleo ya kimkoa. Tunawezeje tukafanya kazi peke yetu katika uwigo mfupi sana? Tukasema hapana, lazima tufahamu wadau wengine wako wapi. Lazima tuifahamu serikali wajibu wake ni nini kwenye kutayarisha sera, mikakati, sheria na utekelezaji. Kwenye kusimamia mambo haya tunahitaji uwepo wa serikali. Lakini tukasema lazima twende katika sekta nyingine. Tutaweza kushirikiana vipi na mifuko hii ya hifadhi za kijamii? Tutashirikiana vipi na idara nyingine za kiserikali? Kuna ndugu zetu wa NIDA, kuna mabenki, kuna TBS misikia. Tukasema hapana. Sasa tutakachofanya tuanze kwa kuwaleta pamoja, tutambuane. Kwa hiyo tukasema mkutano huu utakuwa una dhima ya kukutana kwa pamoja wadau wote wa habari na kufikiria jinsi gani tunaweza tukachakata maendeleo ili tuweze kufikia malengo ya mkoa na malengo ya kitaifa. Tukasema maendeleo ya mkoa wa Mwanza yanawezekana kupitia katika vyombo vya habari.
Kongamano hilo ambalo lilibeba ujumbe unaosema maendeleo yanawezekana kupitia vyombo vya habari, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella, ambaye amekubali kuwa mlezi wa klabu hiyo na amesema anatambua mchango wa vyombo vya habari, hivyo mkoa utatoa ushirikiano wa kutosha ili kuleta mabadiliko ya maendeleo ndani ya mkoa.
Tukifanikiwa kwa uongozi huu na mpangilio wanaotaka kuuonyesha, inawezekana kama mkoa tutafaidika sana. Tutafaidika sana, na sisi tuwahakikishie, mimi ambaye ninajua maana ya vyombo vya habari na role ya media, mimi as far as niko hapa na watu wangu nitahangaika sana kuwaconvince wenzangu kwamba tuwatumie vizuri. Kama mwelekeo ndio huu, tutakufa pamoja, tutapambana pamoja. Kwa sababu gani? Media ikishakaa vizuri, kazi yetu sisi wengine ni karibu 50% imeshafanyika. Kwa sababu mimi kama kiongozi, kazi yangu kubwa ni communication. Jinsi gani jamii inajua nini kinafanyika na serikali, jinsi gani hata kama jambo halijafanyika, kujua tu nia ya serikali ni nini, changamoto ni nini, lakini watu kujua wajibu wao wa msingi wa kila raia na mwananchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa UTPC Taifa Abubakar Karsan ameishukuru klabu hiyo kwa kuendeleza kazi alizozifanya hadi kuifanya MPC kuzaliwa tena upya na kuwa kubwa kama ilivyo sasa.
Watu huwa wanasubiri mtu afe, akishakufa ndio wanaweza kuja kusema huyu bwana alifanya hivi, alifanya hivi. Lakini nachoshukuru Mwanza Press Club wameamua leo kuja kuonyesha kazi ambayo mimi niliifanya, na niliifanya nikiwa mwenyekiti wa Mwanza Press Club nikianzia mwaka 1998 nilivyochaguliwa mwezi wa 11 kuwa mwenyekiti, na kazi ile niliyoifanya kutoka pale ndio iliyonileta leo hapa kuwa mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Na kwa isingekuwa heshima ya Mwanza Press Club, UTPC isingekaa Mwanza hapa, mimi ningekuwa niko Dar es Salaam, lakini ilibaki Mwanza kwa heshima ya kazi iliyofanywa na Mwanza Press Club.
Aidha, wadau waliofika kwenye kongamano hilo nao walipata nafasi ya kuzungumza na kueleza umuhimu wa wanahabari, na wengine wakatumia jukwaa hilo kutoa rai kwa wananchi.
Kupitia kongamano hili na kupitia kwenye waandishi wa habari, naomba tu kwamba umma ujulishwe, hasa waajiri, kwamba wakumbuke jukumu la kulipa michango ya wanachama wao kwa wakati ili kuwaondolea usumbufu wanapoacha kazi ama kwa kuachishwa au kwa kustaafu. Na kuna wakati inabidi tuchukue hatua mbalimbali za kuwapeleka mahakamani ili kuhakikisha kwamba michango ya wanachama inapatikana na wanalipwa Mafao yao.
Sisi mamlaka ya mawasiliano kwa kushirikiana nao pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tutahakikisha kwamba hii fursa zilizotolewa na mkuu wa mkoa zinajulikana na zinaeleweka kwa wananchi. Mfano, amezungumza tu kwamba mwakani mwezi wa tatu kutakuwa na kongamano la kiuchumi katika mkoa wa Mwanza. Hajaishia hapo, amesema pia kuna ujenzi wa meli mbalimbali zilizopo hapa, lakini si hivyo tu, kuna uanzishwaji wa eneo la uwekezaji kwa ajili ya uchumi. Sasa kupitia hayo yote, bila kuwa na vyombo imara vilivyoko mkoani, bila kuwa na mawasiliano imara yaliyopo mkoani, maana yake ni kwamba hivyo vitu havitaweza kujulikana kwa urahisi kwa wananchi.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.